So topic ya leo kama mlivyoona, tutazungumzia jinsi ya kutengeneza mashine ya kunasa wateja. Now this is a very deep topic na kuna vitu vingi vya kudiscuss. Kwa hivyo kitu ambacho tutafanya, tutadiscuss overview, mashine ya kunasa wateja ni kitu gani, na watu wengi they don't understand kuwa unahitaji mashine kama unataka kujenga biashara yenye kukuingizia kipato endelevu. So having a machine is very very important. Wengi wanafikiria unaingiza pesa kwa kuuza. Yes, unaingiza pesa kwa kuuza, lakini huingizi pesa endelevu kwa kuuza. Unaingiza pesa endelevu kwa kutengeneza mashine yenye kukufanyia mauzo. And that is what we are going to discuss sasa hivi. Now, what I'm going to share with you today, kitu ambacho nitashare na nyinyi leo, mkifahamu vizuri na mkiweza kujenga mashine yenu, mtaweza kuingiza kipato chochote mnachotaka kuingiza. Na nimeshare hii formula kwa baadhi ya wanafunzi wetu. Kwa mfano, kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Dr. Hashim, aliingia ndani ya mafunzo yetu na ndani ya wiki 3 kaweza kuingiza shilingi milioni 5. 5 million. Alichukua wiki nzima anajifunza. Wiki nzima akajifungia ndani anapitia mafunzo yetu. Wiki ya pili kaanza kufanyia kazi na kutengeneza mashine ya kunasa wateja, na ndani ya mwezi mmoja akaingiza milioni 5. Katika zile wiki 3 kaingiza 5 million shillings. Mwanafunzi mwingine anaitwa Deogratias Lauo, tumemsaidia sasa hivi anamiliki mashine ambayo inamuingizia zaidi ya milioni 25 kwa mwezi. Tuna mwanafunzi anaitwa Zakaria Elanga anaingiza zaidi ya 30 million. Tuna mwanafunzi anaitwa Prosper ambaye mashine yake inamuingizia zaidi ya milioni 7. Na naweza kuendelea kukutajia mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. We have so much success kwa sababu ameelewa hii concept ya kutengeneza mashine ya kunasa wateja. So lakini kabla sijazungumzia jinsi ya kujenga hiyo mashine, kwanza inabidi tuelewe hiyo mashine ni nini. Lakini kabla hata sijazungumzia hilo, kwanza tuzungumzie makosa ambayo wafanyabiashara wengi wanafanya. So the big mistake ambayo naona wafanyabiashara wengi wanafanya, wanafikiria unatengeneza pesa kwa kuuza bidhaa au huduma. This is their thinking. Mtu anafikiria okay, mimi nataka kufanya biashara, natafuta bidhaa ya kuuza ili niweze kuingiza kipato kikubwa. Sawa, unaweza ukauza ukaingiza pesa, lakini kama unataka kumiliki biashara ya uhakika unahitaji kumiliki mashine. You need to own a machine. Na nitaelezea mashine ni kitu gani sasa hivi na jinsi ya kuweza kuwa na mashine yako. Na ukiweza kufanya hivi, shida zote, kama ushawahi kuona mfanyabiashara mmoja maisha yake yanaenda vizuri tu, yani hahangaiki sana, unaona mbona muda anao na hela zinaingia tu. Na kuna mfanyabiashara mwingine unaona anahangaika tu, yeye anatoka nje anapiga simu, mara yuko huku mara yuko kule, na still kipato anachoingiza ni kidogo. Yule mmoja na mashine na yule mwingine hana. That is the difference. Ukikuta wafanyabiashara ambao kwa siku labda unakuta wanaingiza milioni kwa siku, milioni 2, milioni 3, na mwingine yeye kuuza bidhaa za 50,000 anapata shida, ujue yule mmoja na mashine na mwingine hana. So what is a machine? Mashine ni kitu gani? Mashine ni kitu ambacho kinarahisisha maisha yako, kinafanya utumie nguvu kidogo katika kupata matokeo fulani. Kwa mfano, tuseme inakuchukua saa nzima kutoka Upanga kuelekea Kariakoo, ukitembea kwa miguu inakuchukua saa nzima. Ukiwa na mashine ambayo tunaita ni gari, pengine inaweza kukuchukua dakika 10. So ile mashine imerahisisha ile kazi. Mbali na kuokoa muda, vile vile hujatumia nguvu. Wewe unakanyaga tu, unabofya tu ile accelerator ya gari na umefika katika sehemu ambayo unataka kufika. Na mashine za siku hizi, yani nikizungumzia gari, ni automatic, hutumia hata gia. Kwa hivyo inarahisisha kazi. That is what a machine is. Wewe una nguo zako chafu unataka kufua, unaziingiza katika mashine ya kufulia nguo, washing machine. Ile inarahisisha kazi. Unadumbukiza tu nguo, unabofya, ikisha ile mashine inafanya kazi, ikisha wewe unatoa zile nguo unaanika, na mashine nyingine zina dry kabisa nguo, zinakausha zile nguo. Wewe unazitoa nguo, unapiga pasi ambayo nayo ni mashine nyingine ya kunyosha nguo, ikisha unaweka nguo. So mashine zinakuwa kazi yake ni kurahisisha kazi, na kila kitu katika dunia hii unaweza ukawa na mashine yake. Anything, kitu chochote unachotaka kufanya unaweza ukawa na mashine yake kurahisisha kazi. Okay? Kama we ni mkulima, zipo mashine za kurahisisha kazi. Anything. Sasa hapa kitu ambacho tunazungumzia ni kupata wateja. Je, unaweza ukamiliki mashine ya kupata wateja? And the answer is yes. Lakini kabla hatujaja huko, mashine kitu gani? Yani mashine inakuwa na sifa gani? Mashine inakuwa na sifa tatu. Okay? Kuna mambo matatu ambayo yanapatikana katika mashine. So hapa tukichora hapa, so let me draw something hapa. Okay, so mashine inakuwa na vitu Vitatu. Kitu cha kwanza tunaita ni input, kisha hapa kunakuwa na output. Okay? Kuna kitu unafanya ikisha kuna kitu kinatema huko. Now I want you to think about this. Tukija katika gari, input yako ni nini? Wewe unaingia kwenye gari, unatia funguo zako, unazungusha, ile ndo input. Okay, gari inawaka, mashine ile inafanya kazi, inawaka. Ikisha ukikanyaga, ukibadilisha, ukiweka gia, nayo ni input. Kwa hivyo kuwasha, kuweka gia, ile ni input. Unakanyaga chini accelerator, yote ile ni input. Output yake gari inaanza kutembea, gari inakupeleka sehemu unayotaka kuenda, ile ndo output. Lakini hapa katikati ndo kuna mashine yenyewe, na ile mashine inafanya kitu fulani ambacho hapa tunaita ni process. Process, okay? Kuna input, kuna process na output. It's very simple, hakuna complicated. So input yako ukiiweka vizuri, mashine itafanya kazi wenyewe, ikisha itatema ile output. So tukija katika mfano tuseme wa mashine ya kufulia nguo. So input yake ni nini? So input ya kwanza unaingiza nguo, hiyo ndio input. Okay? Baada ya kuingiza nguo, unaingiza maji, unaingiza na sabuni, hiyo ndo input yako. Na input ya mwisho unabofya, kama ina ya kubofya unabofya, au kuzungusha unazungusha. So hiyo ndio input. Process ambayo inatokea, mashine yako inafanya kazi. Output ni nini? Output, nguo inasafika. So that is the machine. Kwa hivyo mzigo mkubwa unabebwa hapa. Kwa hiyo input yako sio nyingi, ni very simple. Process inafanyika, mashine inafanya kazi na nini. So the same tunataka tufanye katika biashara yetu, kunatakiwa na input ifanyike, process ijitokeze ili tuingize pesa au tupate wateja. Sasa katika gari the same thing, nimetoa mfano, na mashine zipo aina nyingi. Nafikiria ukikaa ukiumiza kichwa utaona kuna mashine ya kupikia, kuna mashine sijui ya kulimia, trekta kwa mfano, kuna mashine ya kila aina. Lakini hapa leo tunataka tu focus katika mashine ya kunasa wateja. So vipi unanasa wateja? Input yako ni nini? So input yako tunasema tunataka kupata attention, tunataka kujulikana, tunataka watu watuone. Ili watu watuone, kuna vitu tunatakiwa tufanye, na hapa tunatakiwa kubandika matangazo. So kutangaza ndio input yako ili watu wakufahamu wewe ni nani na unatatua tatizo gani. So hapa ukiweka input hapa, so jambo la kwanza ni kubandika tangazo. That is the first input. Kama hubandiki tangazo hujulikani. So unabandika tangazo. That is the input. Now obviously ukibandika tangazo kuna gharama unatumia. So tuweke alama ya dola hapa. Tuseme umespend hizo hapo. Hizi gharama zinakutoka mfukoni. Output yetu tunataka iwe nini? Output yetu tunataka kunasa wateja, na tukinasa wateja tunategemea kipato tunachokiingiza kiwe ni kikubwa kuliko hichi tulichotoa hapa. This is our goal. This is our dream. Kwa tukitoa pesa huku, kama tunatoa dola 10, humu zirudi tuseme dola 20, 30, 40 au hata dola 100 au hata mara 10 yake. Sijui tunaelewana hapo? Okay? This is very very simple. Sifikiri kama naongea Kichina hapa. So tunataka tubandike tangazo, ikisha kitu kitokee hapa katikati, ikisha tunasi wateja. Now here's the problem. Hapa ndo kuna tatizo kubwa. Watu hawatumii mashine ya kufanya haya mauzo. Watu wengi wanabandika tangazo ili wauze, lakini hawajaandaa process ya kufanya mauzo. This is the problem. Na ndio maana wengi wenu mnashangaa mbona watu hawanunui? Natangaza kila mara natangaza. Au pengine unaweza ukabahatika watu wakanunua, lakini unajikuta hata ukitumia gharama za matangazo na unashindwa ku afford, unashindwa kulipia matangazo kwa sababu output ni ndogo kuliko input. Unajikuta gharama unatumia za kulipia matangazo ni kubwa kuliko matokeo unayopata. Why? Kwa sababu hujajenga mashine ya kunasa wateja. So there is a process hapo katikati. Kwa hivyo kuna process hapo katikati ambayo unatakiwa kuwa nayo ili output iweze kutokea. Na hiyo process ukishaijenga, baadaye mambo yanakuwa rahisi sana. So kwa mfano katika biashara yetu sisi tumetengeneza process. Na hii process ina involve mambo mawili. Jambo la kwanza ni mfumo na jambo la pili ni watu. Unaweza ukawa na timu ya watu, lakini ukianza unaanza na mfumo. Unakuwa na mfumo na unakuwa na watu. Mfumo na watu ndo utaleta output unayotaka. Okay? Lakini the point that I'm trying to say is, kwa vile process tushaitengeneza, basi Kwa mfano biashara yetu ni kama inajiendesha wenyewe. Why? Kwa sababu tayari tuna mashine. Okay, kuna matangazo, kunakuwa na process inatokezea na output inajitokeza. Na tukija katika process, kila biashara inakuwa na process yake, lakini I'll give you a simple process ambazo biashara nyingi zinaweza kutumia, hususan kama unafanya biashara ya kitaalamu. There's a very simple process ambayo unaweza ukatumia. Now, one thing you need to understand, ukiwa mtandaoni ukibandika tangazo ya bidhaa au huduma, response inakuwa haipo nzuri kwa sababu kubwa moja. Response inakuwa ni mbaya kwa sababu kubwa moja, watu hawakujui, hawakupendi. So lazima utengeneze process ambayo itakuruhusu watu wakujue, wakupende, wakuamini. Okay? So let us get into the process. Hii process kuna vitu gani unaweza ukafanya? So tukija katika process hapa, so mambo ambayo unaweza ukafanya hapa, jambo la kwanza ni kujenga jukwaa. Nao majukwaa unaweza ukajenga sehemu tofauti, lakini sehemu kubwa, sehemu nzuri mbili za kujenga majukwaa ni either email. Wengine mmepokea email zangu, mmekuja katika live ya leo. Ingekuwa hamumo ndani ya list ya email, msingejua kuhusiana na live ya leo. Jukwaa la pili ni WhatsApp group, magroup ya WhatsApp. Wengine mmetoka katika magrupu ya WhatsApp mmefika hapa. Wengi wenu mmetoka katika email na magrupu ya WhatsApp. Hayo ni mazuri sana kwa sababu ukituma ujumbe watu wote wanauona ule ujumbe. Aidha mtu amue asifungue, asiangalie ule ujumbe, asisome, lakini watu wote wanaona ujumbe. Yapo majukwaa mengine kama YouTube, Instagram na social media kiujumla, japokuwa ukituma post ni watu wachache, sio watu wengi, asilimia chache ya followers wako ndio wanaona. Ndio maana majukwaa mazuri ni WhatsApp na email. So hilo ndio jambo la kwanza unalotakiwa kufanya. Very very important. Jambo la pili unatakiwa kufanya ni kutoa value. Okay, nikisema kutoa value namaanisha nini? Ni kujenga uaminifu kwa kuelimisha jukwaa lako, ni kuaddress matatizo yao. Ni kama mimi ninavyofanya hapa sasa hivi. Mimi ninatoa value na kwako. Wewe unashindwa kufanya mauzo, na share na wewe mfumo ambao sisi tunatumia kufanya mauzo kiurahisi. So I'm giving you value. Ninakupa kitu cha thamani bure kabisa. Hunilipi pesa yoyote kuhudhuria hii live. Hakuna mtu yoyote amenilipa kuja live ya leo. Hakuna hata mmoja amenilipa. So kwa kufanya hivyo unakuwa unajenga uaminifu. When you do that, watu wanakuamini. Huonekani kama machinga unayejaribu kuuza bidhaa. So watu ambao wanaanza katika input ikisha wanakimbilia katika output. So watu wanaoanza hapa ikisha wanakuja huku. Here's the problem. Unakuwa hakuna uaminifu. There's no trust, no trust. Hakuna uaminifu. If you do that, watu hawakuamini. Lakini unatengeneza process, mashine yako inasaidia kujenga uaminifu katika soko. So that is the power. So jambo la kwanza unajenga jukwaa, kwa hivyo unakusanya watu ambao wanaingia ndani ya jukwaa lako. Jambo la pili unatoa value ndani ya jukwaa kama mimi ninavyofanya sasa hivi. So jukwaa lako unaanza na watu wachache, watu 5, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000. So kila ukiwa na jukwaa kubwa ndo utakuwa una uwezo wa kuwa na output kubwa. Jambo la pili unatoa value, na jambo la tatu ambalo ndo itakusaidia kuingiza kipato, unatoa ofa ya kufa mtu au unatoa ofa kabambe. Kama alivyosema, input, process, output. So usikimbilie kutoa ofa kabla ya kujenga jukwaa, kabla ya kutoa value. Na ukishatoa value, watu wapate kukujua, kukupenda na kuamini. Watu wafaidike na thamani unayotoa ndani ya jukwaa lako. If you do that, basi utajenga trust ya hali ya juu na utaingiza, utafanya mauzo kama wazimu. So that is our machine. So let me share kidogo hii value inakuwaje. So value tunatoaje? So the way unavotoa value is very simple. Kwanza unabidi elewa unamlenga nani. So huwezi ukatoa value kama humfahamu yule unayomlenga. Unatakiwa kumuelewa vizuri kabisa. You really need to understand walengwa wako. Wengi wenu hamuelewi mnamlenga nani. So wengine nikiwauliza unamlenga nani, namlenga mtu anayetaka bidhaa yangu. Ndo nani huyo? Unashindwa kusema. So you really need to understand unamlenga nani. Kama unawalenga wafanyabiashara, unawalenga wanawake wajawazito, unawalenga wanawake waliotoka kujifungua, unawalenga wanafunzi wa chuo, kundi gani la watu unawalenga? You really need to understand. Jambo la pili, unatakiwa kuelewa unatatua tatizo gani. Ukishaelewa unatatua tatizo gani, then jambo la tatu unatoa value yenye kuonyesha namna ya kutatua matatizo yao. It is that simple. Unatoa value yenye kuonyesha namna unavyoweza kutatua matatizo yao.
Anyway, it was a pleasure talking to you. Okay? Take care and have a good day. Tutaonana tena siku nyingine. Peace.